Yes, bana mambo vipi ujambo na karibu Media kituo chako bora josogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami pota wako Biologist Andrew bwana makamwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza notification kwa kubonyeza alama ya kengele itakuwa sana pata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana moja story ambazo zinaendelea kumegea hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya madada Wema Abraham Sepetu bwana, the Tanzania Sweetheart bwana, kutoa kauli ambayo kiukweli imewatoa machozi baadhi ya wasanii wenzie wa kike hapa nchini kwetu Tanzania. Hii ni kutokana na kile ambacho kinaripotiwa kueleza kwamba mwanadada Wema Abraham Sepetu bwana hivi sasa kama vile anachoshwa sana na huu ugumba, kwa maana kwamba kukaa bila mtoto, huku akiona wasanii wenzie wakiwa wana beba watoto bwana na kujifungua. Ni kitu ambacho kina trend na kuzua mjadala mingi sana mpaka kuleta simanzi kwa baadhi ya wasanii wa kike kuanza kuzungumza kusema kwamba huenda ikawa sasa mwanadada Wema Abraham Sepetu haya ambayo yanaendelea yameanza kumchosha na ndio maana ameanza kutamani kuwa na mtoto. Hivi sasa mwanadada Wema Abraham Sepetu bwana Tanzania Sweetheart anatimiza miaka zaidi ya 33 kwa upande wake. Sasa umri unazidi kwenda na tunafahamu ya kwamba upande wa mwanamke bwana inapofika miaka 45 huwa inatokea menopause, kwa maana kwamba ni ngumu sana mwanamke kujifungua. Amebakiza miaka takriban kama 10 hivi ya yeye kufika kwenye hiyo menopause. Sasa watu wengi sana wameanza kutengeneza mazingira ya kumwonea huruma mwanadada Wema Abraham Sepetu, huenda akadheeka bila kupata mtoto, kwa maana kwamba menopause huenda ikafika kwa upande wake alafu asipate mtoto. Japokuwa kulikuwa kuna maneno ambayo yanaendelea kumtoka jamii kuonekana kwamba mwanadada Wema Abraham Sepetu kwamba ni mjamzito, na watu kusema kwamba wanamshukuru Mungu kwa hiki ambacho kimetokea kwa mwanadada Wema Abraham Sepetu na kusema kwamba ana ujauzito ambao ameupata kwa baba yake, hapa namzungumzia bwana mkubwa Whozu, na ndio maana waligombana wakaja wakarudiana. Sasa kumbe bwana mwanadada Wema Abraham Sepetu ameprove wrong juu ya haya ambayo yanaendelea kumtoka jamii baada ya siku ya jana kuzungumza kauli ambayo kiukweli imewatoa machozi baadhi ya wasanii wa kike hapa Tanzania, kuonekana kwamba Wema Abraham Sepetu sasa ameanza kujutia na kutamani kuwa na mtoto. Kauli ya mwanadada Wema Abraham Sepetu ambayo imewatoa machozi baadhi ya wasanii wenzio wa kike ambayo ameizungumza kupitia ukurasa wake rasmi wa Instagram, amezungumza kusema ya kwamba anafurahia juu ya wale wote ambao wamekuwa wakibeba ujauzito wanawake wenzie na kujifungua watoto salama. Vile vile anampongeza mwanadada Paula kwa maana kwamba hivi sasa yuko mbioni kujifungua, lakini vile vile anawapongeza wasanii wote wa kike ambao wamepata ujauzito, kwa maana kwamba ameamini sasa kupata ujauzito sio jambo jepesi kama watu ambavyo wanafikiria, na kusema kwamba kitu ambacho anawaomba ni kwamba wasimnyanyapae Wema Sepetu kwa maana kwamba amekosa mtoto, na wala sio yeye tu peke yake amekosa mtoto, hata wale wengine wanawake ambao wamekosa watoto wasiwe wanawanyanyapaa, kwa sababu kumekuwa kuna maneno ambayo yanaendelea sasa kumtoka jamii ya kwamba baadhi ya wasanii wa kike na lakini pia baadhi ya wanawake wamekuwa ni watu ambao wakiwanyanyapaa sana wanawake wenzao ambao wamekuwa hawabebi ujauzito, na kusema kwamba ni swala ambalo linawaumiza kwelikweli, endapo kama mtu atakuja kulizungumzia kwa mtandao jamii kuonekana kwamba mwanamke habebi ujauzito, kiukweli imekuwa ikimuuma sana na kumuumiza, na kusema kwamba wasimnyanyapae mwanadada Wema Abraham Sepetu kwamba amekosa mtoto, kiukweli inamuuma na kumuumiza sana, kwa maana kwamba yeye hajapenda kutopata mtoto na anatamani sana kubeba ujauzito, lakini kila anapojaribu imekuwa ikishindikana. Ametumia gharama nyingi sana kujifanya apate mtoto, lakini imeshindikana, na kuanza kuamini kwamba kweli swala la mtoto sio jambo jepesi, na kuwaomba wasanii wenzia kwamba wasimnyanyapae na kuanza kukumbuka ile kauli ambayo alipewa na bwana mkubwa Steven Charles Kanumba ambaye hivi sasa ni marehemu, kumwambia kwamba alitoa mtoto wake hataweza kupata tena ujauzito, kwa maana kwamba alimkufuru Mungu tokea kipindi kile. Ni kitu ambacho ameanza kukikumbuka na kuomba pia msamaha bwana mkubwa Steven Charles Kanumba kwa haya ambayo ametokea, na kusema kwamba huenda ikawa labda laana yake ndiyo ambayo inaendelea kumtafuna, na kuwaomba pia baadhi ya wasanii wa kike wenzia kwamba wasimnyanyapae yeye kukosa mtoto, kwa maana kwamba ni mgumba. Ni kitu ambacho kimeleta simanzi sana juu ya kauli hii ambayo amezungumza mwanadada Wema Abraham Sepetu kupitia ukurasa wake wa Instagram upande wa Insta story, kuwaomba wasanii wenzie wasiwe na mnyanyapaa, kwa maana kwamba yeye hajapenda na anatamani kuwa na mtoto kama wasanii wengine wa kike ambavyo wamekuwa wakipata watoto bwana. Kitu ambacho kinazua mjadala mingi sana mtandao wa kijamii na watu kuanza kuzungumza maneno mbalimbali juu ya kile ambacho kinaendelea. Baadhi ya mashabiki wametuma salamu za pole kwa mwanadada Wema Abraham Sepetu juu ya haya ambayo anapitia, na kusema kwamba wanaamini kwamba Wema Abraham Sepetu sasa hivi amekuwa akijutia juu ya haya ambayo yanaendelea kwa upande wake, na ndio maana amekuwa akizungumza kusema kwamba wanaamini wasanii wenzio wa kike wanapokuwa wanabeba ujauzito, yeye inakuwa inamuuma sana, yeye pia akijaribu kutaka kupata ujauzito lakini imekuwa ikishindikana. Wanampa pole na kusema kwamba Mungu atamletea heri. Miaka 10 ni mingi sana, miaka hiyo ya kwenda menopause. Kwa hiyo huenda lolote litakatokea akapata ujauzito kama alivyopata Sara kwenye vitabu vitakatifu, Sara wa Ibrahim bwana. Kwa hiyo asikate tamaa, aendelee kumwomba Mungu wake, lakini pia aendelee kutafuta mtoto, atapata tu siku moja. Hiyo ni kauli ambayo wamezungumza baadhi ya mashabiki kumpa pole mwanadada Wema Abraham Sepetu juu ya haya.
Ambayo anapitia. Lakini pia wasanii wenzie nao wa kike wameendelea kumtumia salamu za pole mwanadada Wema Abraham Sepetu na kusema kwamba avumilie tu, yatapita hayo na wala yeye sio wa kwanza. Kuna wasanii wengine pia nao hawana mtoto kama mwanadada Lady Jaydee na wasanii wengine wengi sana. Kwa hiyo nao pia inatakiwa waombeane, kwa maana kwamba wao kwa wao waombeane kwa Mungu wao ataweza kuwaletea heri, kwa maana kwamba anaweza kujipatia mtoto wao, kwa maana kwamba wakae wakitulia. Lakini pia baadhi ya mashabiki bana, kama kinavyozungumzwa kwamba kwenye msafara wa mamba bwana hawezi kukosa kenge, kuna baadhi ya mashabiki wameanza kumrushia maneno Wema Abraham Sepetu na kusema kwamba sasa ameanza kujutia juu ya haya ambayo anayaona, na kusema kwamba kipindi kile alikuwa akiendekeza sana starehe, ni mtu ambaye kila akipata ujauzito amekuwa akiutoa. Sasa hivi kiukweli kina amini kale kausemi kinachosema ya kwamba ujana ni maji ya moto, final uzeeni, sasa kameanza kujithibitisha kwa mwanadada Wema Abraham Sepetu. Anaanza kuona uzee unaanza kumkaribia, anaanza kuwinda sasa mtoto. Ni ngumu sana kupata mtoto hivi sasa, ni ngumu sana kwa karne ambayo tunaenda nayo, kwa sababu magonjwa ni mengi, lakini pia masuala ya maradhi hayo ya magonjwa yamekuwa yakiongezeka kila siku hapa Tanzania. Kwa hiyo swala la kupata mtoto hivi sasa limekuwa kama vile ni fashion kwa baadhi ya wanawake wengi. Kwa hiyo ni ngumu sana yeye Wema kupata mtoto hivi sasa. Kama atapata mtoto basi amshukuru tu Mungu wake, lakini ni ngumu sana hivi sasa kupata mtoto kwa karne ambayo tuko nayo. Masuala ya mavyakula yamekuja kutuharibu, lakini vile vile masuala ya madawa yamekuja kutuharibu na magonjwa pia. Kwa hiyo ni ngumu sana yeye Wema Abraham Sepetu hivi sasa kupata mtoto. Kwa hiyo hao mashabiki wamekuwa kama vile wamemdiscourage mwanadada Wema Abraham Sepetu kuonekana kwamba hataweza kupata mtoto kwa umri ambao alikuwa nao, kwa hiki ambacho anakipitia. Kwa hiyo ni kitu ambacho bado kinaendelea kumuumiza mwanadada Wema Abraham Sepetu kwa haya ambayo yanaendelea kwa mitandao ya kijamii. Lakini kubwa zaidi nimekusogezea hapo mpenzi wa Bio Media kwamba mwanadada Wema Abraham Sepetu mpaka hivi sasa anaendelea kujutia juu ya hiki ambacho kinaendelea kumkuta cha kukosa mtoto mpaka hivi sasa. Ana muda wa miaka 33, lakini ameendelea kupata tatizo hilo hilo la kutopata mtoto, na umri unazidi kwenda bwana, huenda akaendelea kutopata mtoto mpaka mwisho wake wa dunia utakapofika, kwa maana kwamba atakufa bila kupata mtoto. Nasema kwamba mwanadada Wema Abraham Sepetu bwana, kuna siku ambapo Mungu atasikiliza kilio chake, anapata ujauzito kweli hiyo kujifungua mtoto. Naamini kwamba Wema Abraham Sepetu ataleta mtoto, na endapo kama atapata mtoto ni furaha gani ambayo atakuwa nayo mwanadada huyu kwa muda mrefu sana amekuwa akihangaika kupata mtoto. Drop ya comment hapo chini kama unaamini kwamba kuna siku Mungu atasikiliza kilio cha mwanadada Wema Abraham Sepetu na atajipatia mtoto. Tutapatana video hiyo comment ambayo utakuwa umecomment hapo chini. I hope enjoy umetufikia fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo wa update nyingine. Kazi kuna trend baba wa media ambacho tunaomba ni kuendelea kusalia nasi, lakini pia tunaomba tuendelee kumwombea mwanadada Wema Abraham Sepetu, huenda Mungu akaleta heri kwa upande wake, atajipatia mtoto bwana. Drop ya comment hapo chini kama unaamini kwamba Wema Abraham Sepetu atapata mtoto siku moja, kama nilivyokuambia hapo mpenzi wa wangu Bio Media. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Kama tunaomba ni kuendelea kusalia nasi bwana kwa kubonyeza neno andiko subscribe, pia unaweza notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapo Bio Media kwa wakati, maana hii ni kituo chako sahihi kwa ajili ya kupatia updates zote za mastaa mbalimbali ambao unawapenda ndani na nje nchi ya Tanzania. Baki nasi for more update. Ciao.